Ni tarehe ya 22 ya mwezi wa 5 2024. Karibu ndani ya ALOSTAR TV Online. Sisi leo tumekuletea dondoo za mtaani. Niite Eda Enoki, lakini siko peke yangu ndani ya ALOSTAR TV Online, niko na mwenzangu
Happiness Maganga,
Happiness Maganga.
kwa ufupi furaha.
Umependeza. Furaha. Of course nakuona una furaha dada.
Sana. Sawa tena.
Nakuona unatabasamu mwenyewe.
Yeah,
Umependeza, lakini sema asante.
na uzuri unachangia.
Mmoja akasema wewe una uzuri gani sijui nini, lakini umependeza.
Ah, ujikubali mwenyewe, sio kwamba usubiri kwamba kila mtu akusifie, jisifie mwenyewe kama hujasifiwa, si unajua tena.
Yeah, jikubali usisubirie. Yes. Yeah, of course.
Mm.
Leo ndani ya ALOSTAR TV Online tumekuletea, tumepita mtaani, tumekuletea mada ya watoto ambao hawana makazi. Tumepita na kufahamu changamoto tofauti tofauti ambazo watoto wa mtaani ambazo wanapitia.
Kiufupi watoto wa mtaani. Mm.
Yaani watoto, tunapozungumzia watoto wa mtaani tunazungumzia wale watoto ambao hawana makazi maalum. Yaani leo utawakuta wamelala huku, kesho huku hivyo. Hatuzungumzii wale watoto ambao kwamba tu wameenda kutembea mtaani na kurudi nyumbani, huyo tayari ana makazi. Tunazungumzia wale watoto ambao hawana makazi maalum.
Hawana mwelekeo wa maisha yani.
Yeah, of course.
Mm.
Vipi wewe kwa upande wako?
Ah, kwa mimi ninavyoelewa kuhusu watoto wa mtaani ni wale watoto ambao yani yeye hajui yani direction ya kwamba anaishi wapi kwa muda fulani, yani yeye liwalo na liwe, lolote litakalotokea Mungu ndo anajua.
Yeah. Yeah, hajui leo inaishaje, kesho inaishaje.
Hajui anakula nini, atakachopata anashukuru Mungu, akikosa pia whatever the case, ili mradi maisha yanasonga.
Ndo hivyo. Yeah, lakini wewe mtazamaji usisahau kusubscribe
Like na comment kwenye
yeah, channel yetu kabla hatujaendelea huko mbele. Sasa sisi ngoja tuzungumzie, tumepata dondoo kwamba tumepita pale mtaani tukafahamu kwamba kila mtoto anakuwepo na changamoto yake binafsi ambazo walio wengi wamezungumza changamoto tofauti tofauti zikiwepo watoto kukosa sehemu ya kuishi, maradhi, lakini pia
mm, kukosa malezi pia na umaskini bila kusahau
umaskini umekuwa ni tatizo kubwa hasa.
sana.
Lakini pia na yani ukijumlisha umaskini na uyatima vimekuwa ni vitu vikubwa sana ambavyo vimepelekea wale watoto kukosa sehemu za kuishi. Lakini pia unakuta kuna mwingine lakini yani mjomba wake ana hela.
Ya, sema ndo hivyo, anakuta mtoto anakosa direction ya maisha kutokana na nini? Wazazi wake wasipomkea vizuri, wasipomzingatia, anajua mtoto yuko wapi kwa muda fulani, hivyo anachukulia simple kwa kila kitu. Kwa anajikuta mtoto anakuwa na maamuzi ambayo yeye anaona ni sawa kufanya kwa wakati fulani. Kwa hiyo unakuta anaondoka asubuhi, anarudi jioni. Kwa siku ya kwanza hamna anayemuuliza kwamba ulikuwa wapi, umekula wapi. Mwisho wa siku anaona ile situation kwamba anachokifanya ni sahihi. Mwisho wa siku anaenda sasa, anazoea.
Yaani inakuwa kama mazoea sasa.
Kwa mara ya kwanza ameenda akarudi jioni, wazazi wake hawakumuuliza chochote. Siku ya pili anaenda huku michezo inamnogea, mara usiku anazoea. Mwisho wa siku analala kule kule. Mwisho wa siku sasa ndo anahama kabisa, yani maisha yake anakuwa anajiendesha yeye mwenyewe kwamba kila kitu anachokifanya anaona ni sahihi.
Yeah. Kipo sahihi. Yeah, of course, lakini pia kulingana na hizo sababu za watoto kutelekezwa mtaani, japokuwa kila mmoja atakueleza sababu zake zinazomfanya awe mtaani, tumegundua kwamba kuna madhara ambayo yanaweza kuna madhara makubwa ambayo yanatokea baada ya wale watoto kuwa mtaani, ikiwepo magonjwa.
Mm, mm. Sio magonjwa tu, yani madhara makubwa yanayotokea kwanza kwa taifa letu sisi tunakosa nguvu kazi.
Nguvu kazi ya.
Si unajua tena vijana ndo taifa la kesho. Sasa vijana wenyewe ndo kama hawa wanatelekezwa. Kwa hiyo kuta kundi kubwa la watoto wanavyoishia mtaani, mwisho wa siku wanaingia kwenye haya makundi ambayo kuvuta bangi hivyo, mwisho wa siku uhalifu unaongezeka.
Yeah.
Pia ni magonjwa, yani the way mtu anavyoishi mtaani vile hana wa kumcontrol vizuri, wa kumlea vizuri, hasa watoto wa kike.
Yeah. Hasa watoto wa kike. Nafikiri hii hapa inaingiliwa pia na nini? Na unyanyasaji wa kijinsia na kihisia pia.
Eh, sana sana.
Mfano mtoto wa kike anapokosa yale malezi bora au anapokosa lile hitaji la msingi kama mtoto wa kike, of course anajikuta anaanza kujiingiza na mambo na makundi ambayo hayafai, kwamba nilimpita dada jana amevaa suruali labda iko hivi, na mimi hebu nikajaribu.
Mm. Mm. Eh, ile kujaribu kwa kile kwamba je, itakuwaje nikifanya hivi
Hiyo kujaribu kujaribu kujaribu, mwisho wa siku ndo hivyo magonjwa na vitu vingine vingi.
vingine.
Lakini pia kuna sababu nyingi tu tofauti tofauti ambazo zinawafanya watoto wanakosa Malezi bora, lakini pia wanakosa sehemu ya kuishi. Sasa unakuta naomba hela, naomba hela ya kula, yani mtoto anatia huruma.
Ni ile ambayo inasababishwa kwa sababu ingine ni ile kuiga maisha. Unamuona fulani wazazi wake ndio hivyo, kila fasheni ya nguo inayotoka yeye ananunua. Ni ile mtu anasema na mimi kwani mimi nitapata wapi na mimi nipendeze kama yule, nile chakula kizuri kama anachokula fulani. Mwisho wa siku unaingia hivyo, na mimi naomba hela ya kula, na sio ya kula. Kila mtu anayekuomba hela ya kula, sidhani kama ni ya kula tu, unavyompa ile hela anaweka. Mwisho wa siku ndo hivyo, mara hivyo tena ni mkanganyiko unatokea, yani kila kitu anajaribu.
Anakuwa anataka kujaribu jaribu.
Mwisho wa siku ndo hivyo tunawakosa watoto.
Yeah, of course, lakini pia kwa utafiti ambao upo, wale watoto ambao unakuta ndo wako mtaani, muda mwingi wanajitahidi kustahimili shida za mtaani.
Yeah, ni kweli.
Mfano leo umekuwa yatima, mfano umekuwa yatima, lazima yani kama ulikuwa huna direction nzuri, mfano ndo mama yako amefariki na ni maskini, afu babako pia amefariki hajakuachia urithi wowote, lazima utajifunza jinsi ya kustahimili wewe mwenyewe kama wewe, ya kujihendo ya.
Ya kujihandle wewe mwenyewe, utaendesha vipi maisha yako,
Of course wanajitahidi, japokuwa ndo hivyo, lakini wanajikuta wanaingia ndani ya makundi ambayo sio mazuri, lakini wanajitahidi, yani wanajitahidi kidogo, lakini pia yeah.
kujiongoza. Sema ndio hivyo, asilimia kubwa ni hasara tu, maana sio wote wanakuja kufanikiwa, lakini mwisho wa siku tamaa inawazidi, unakuta ndo wanaingia kwenye makundi mabaya.
Yeah.
Ni kushauri wewe mtazamaji wa ALOSTAR Online TV kuwa na moyo ule wa huruma. Unaona kabisa mtoto wa mwenzio, unaona una uwezo, msaidie kwa chochote kitu, atakushukuru baadaye.
Yeah. Of course pia kuwa na hofu ya Mungu.
Maana kutoa sio yeah.
Unajua hata neno la Mungu linasema kwamba ukimsaidia yule mtu ambaye anauhitaji kwa muda huo, hata umpe shilingi 100, yani ni baraka kubwa kuliko wewe ambaye umetoa 100,000 kwa muda ambao mtu hahitaji.
Na sadaka kama sadaka sio lazima uende ukatoe kanisani, uende kumtolea mchungaji.
Kanisani. Yeah.
Sadaka ni ile msaada wote ambao unampatia mtu ambaye anahitaji ni sadaka pia. Yaani kwa mfano umemkuta mtoto pale anahangaika, maybe anaumwa, hana msaada wote.
Yeah.
Yaani zile unavyomsaidia, labda unampeleka hospitali, unampa chochote kitu, labda ana njaa, ile ni sadaka pia. Sio lazima usubiri sadaka uende Jumapili au Ijumaa uende msikitini uende kutoa 10,000. Yaani ile pale na ukikompea kwamba umeombwa huko mtaani mtu ana shida au jirani yako ana shida, amelala na njaa, alafu ukamnyima na unacho unasubiri kwenda kutoa kanisani, ile pale sadaka sio kwamba inapokelewa yani,
Haiwezi kubarikiwa kwa sababu ibada njema inaanzia nyumbani.
yeah, of course ni hivyo.
Yeah, ibada njema inaanzia nyumbani. Wewe mtazamaji wa ALOSTAR TV Online, comment basi chochote. Ukicomment sisi tutapitia comment zako, share video yetu, subscribe pia.
Na kusubscribe usahau.
Sisi tutaenjoy pia, tutapitia mawazo yako na maoni yako.
Sio kwa msaada wetu peke yetu, hata kwa taifa zima iweze kujifunza na kuweza kuepuka na yaani kupunguza idadi ya watoto wa mtaani.
Lakini pia sisi tukukumbushe kwamba wewe ambaye unamwonaga mtoto anaomba pesa mtaani, haimaanishi kwamba anaomba tu ili mradi. Hapana, anakuwa na shida pia, anakuwepo na sababu tofauti tofauti, japo sio wote, lakini walio wengi wanakuwepo, yeah, wanakuwepo na changamoto tofauti, yeah, wanakuwepo na changamoto tofauti tofauti.
Anakuwa ana shida. Yeah, asilimia kubwa yani kwenye 100 labda ni 95 hivi.
So subscribe, share, comment.
Na comment.
Comment yako sisi ni faida, kozi tutapitia maoni yako, na pia unaweza ukatuma kwamba una story fulani ambayo inazungumzia watoto wa mtaani au watoto ambao wanaishi katika mazingira ambayo ni magumu au mada yoyote, sisi tutakufanyia uchambuzi na utaenjoy kupitia ALOSTAR TV Online.
Yeah, au mada yoyote ile.
Sisi tuseme bye bye, tutakutana kipindi kijacho. Thank you.